Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili popote pale unapotufuatilia, karibu katika kipindi ukipendacho cha Ma Ra'yuk, ni ipi rai yako? Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako Abdallah Omar Abdallah, na kwa bahati hivi leo siko peke yangu, niko na sahibi yangu, ndugu yangu Al-Akh.
Muhammad Sultani Mdose.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Naam, tunaendelea na mada zetu ambazo mara nyingi huwa zinakuwa na ukinzani kidogo kwa namna moja ama nyingine, na hivi leo tunajadili ukifunga bila kusali, funga inakubaliwa? Wewe Sheikh Al-Akh Muhammad, katika mtazamo wako, rai yako, ukifunga bila kusali, sala inakubaliwa?
Kwanza nikushukuru sana kwa kuleta hii mada, kwa sababu mada imekuwa nzuri sana.
Naam,
Watu wengi wanabishana katika hizi mada.
karibu.
Hili swala la mtu anafunga alafu haswali, funga yake inakubalika? Mimi kwa upande wangu naona funga yako bwana haiwezi kukubalika.
Kwa nini?
Kwa sababu utawezaje kufunga alafu uswali? Wakati tunaambiwa swala ndio kila kitu, Muislamu anatakiwa aswali. Mtume anasema tofauti yetu sisi Waislamu na ambao sio Waislamu ni swala. Atakayeweza kuisimamisha, atakayeswali kwa ukamilifu vipindi vyote vitano ndio ameisimamisha dini. Sasa wewe unafunga alafu huswali, uone funga yako haiwezi kukubalika bwana.
Kwa hiyo Al-Akh Muhammad, unataka kusema watu ambao hawasali pia wasifunge, sio?
Sisemi kwamba wasoswali wasifunge, yaani kwamba wafunge alafu waswali, alafu waswali.
Wafunge? Kwani huoni kama hizi ni ibada mbili tofauti? Mi kwa mtazamo wangu na kwa rai yangu nadhani funga inakubaliwa kwa sababu funga ni ibada nyingine, swala ni ibada nyingine.
Sasa
Hatusemi kwamba, na mimi pia sisemi kwamba mtu ambaye hasali ndo asifunge au mtu lazima akitaka kufunga lazima awe anaswali.
labda
Tunaanza kumnani taratibu taratibu huko
aliyekuamrisha uswali nani? Aliyekuamrisha ufunge nani? Watu wawili tofauti.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa kwa nini moja ufate nyingine usifate?
Sijasema kwamba usifuate, lakini ninachotaka kusema mimi
Unaposema kwamba unafunga alafu uswali, kwamba ina maana moja umefuata nyingine uifuati.
ninachosema mimi hilo ni swala jingine, isipokuwa kwa sababu funga ni ibada nyingine, swala ni ibada nyingine, kila moja itahukumiwa kulingana na utaratibu wake. Huyu mtu atakuwa anapata dhambi kwa kuwa hasali, lakini atapata thawabu kwa kufunga kwake.
Kwa sababu katika nguzo za Uislamu tunazifahamu ziko tano: shahada, swala, funga, zaka pamoja na kwenda kuhiji. Kuna hizi tatu unaweza ukapata dharura usizifanye, kama kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo, zaka kwa mwenye mali, sio kufunga kwa yule ambaye ana afya nzuri. Lakini swala na shahada hazina dharura, isipokuwa kwa akina mama. Lakini kwa sisi wanaume yani ni lazima uzifanye. Sasa hizi mbili, hii ambayo shahada kwanza ushafanya kwa sababu ni Muislamu, ndio maana umeambiwa ufunge. Hii kuswali wewe huswali, alafu unakuja kurukia huku kwenye kufunga.
Kwa hiyo haitakubaliwa kwa sababu tu hasali, sio? Kwa rai yako wewe.
Kwa sababu hizi za msingi huku umeziacha ambazo ni lazima uzifanye.
Mimi nadhani kwa rai yangu mimi nadhani nakubaliwa, isipokuwa tu kitakachotokea ni kwamba huyo mtu atakuwa amejipunja thawabu, kwa maana hakupata thawabu za swala, na hasa ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna thawabu maradufu. Kwa hiyo atakuwa amekosa hiyo, lakini upande wa funga yake ipo na anapata malipo.
Labda hapo nikwambie umewekewa mtihani kwamba kufaulu ni 50. Alafu unasema usipojibu swali labda namba 7 unapata 47. Alafu unasema utakuwa umefaulu. Hivyo kweli unaona kitu chako unasema kwamba usipofunga itakuwa inapungua. Kwa hiyo sasa ipungue. Wapo funga yako inakopo.
Kupungua kwa kitu si sawa na kukosa kabisa. Yaani kupata kidogo si sawa na kukosa kabisa. Huyu mtu anapata thawabu za kufunga, anakosa tu thawabu za kusali kwa sababu hajasali.
Hapo tunarudia pale pale nyuma kwamba Funga nini, funga yako haiwezi kukubalika.
Basi Allah Muhammad, nakushukuru sana kwa maelezo yako, lakini twende tukasikie basi na watu wengine na tukawatazame watu wengine wana rai gani huko mitaani, sambamba na kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa mtaalam, na kisha tutarejea insha Allah.
Kwa jina naitwa Idrisa Rajab Chepa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ndani ya shule ya Chamazi Islamic iliyopo Chamazi, Dar es Salaam. Mimi ningependa kuzungumzia juu ya swala zima la kusimamisha swala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukiangalia vyote vitu hivi viwili vya kusimamisha swala pamoja na kufunga ni katika nguzo katika dini ya Uislamu. Kila Muislamu inapaswa afunge na pia inapaswa asimamishe swala. Kwani Mtume anasema as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo katika dini. Mwenye kusimamisha swala kwa hakika amesimamisha dini, na mwenye kutosimamisha swala kwa hakika ameikandamiza dini. Hivyo basi ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani yatupasa sisi kusimamisha swala pamoja na kufunga saumu zetu. Kutosimamisha swala ndani ya mwezi wa Ramadhani ni katika maovu ambayo ameyakataza Allah Tabaraka wa Taala, kwani saumu ya Ramadhani yenye kumkataza mja na mambo yasiyokuwa mazuri, ama ni yenye kumkataza mja katika mambo yasiyo mazuri. Hivyo basi yatupasa tusimamishe swala na kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu hususan katika swala zetu, na pia tuzidishe swala za sunna.
Kwa majina anaitwa Bali Ibrahim. Nimeulizwa swali kuhusiana na mtu ambaye anafunga bila kuswali. Katika masala ya kidini, mtu kufunga bila kuswali ni swala ambalo halipo kisheria, kwa sababu unapofunga bila kuswali ina maana unakuwa umetekeleza ibada ambayo ipo chini ya swala, na swala ndo kila kitu, ndo nguzo kuu katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kuu ya dini. Faman akamaha fakad akama din, yeyote ambaye ataisimamisha swala hakika ameisimamisha dini. Na waman tarakaha fakad hadama din, na ambaye ataiacha swala hakika mtu huyo ameivunja dini. Lakini pia kwamba swala ndo ufunguo wa kila jambo la kheri, na hata siku ya Kiyama jambo kubwa ambalo ataulizwa mwanadamu utakaloangaliwa ni jambo kubwa la swala, kwamba itakapokamilika swala mambo mengine yote yatakuwa yamekamilika, lakini itakapokuwa swala yako haijatimia, basi mambo yako mengine hata kama ulifunga ulihiji, lakini yatakuwa yana mushkil ndani yake. Kwa hiyo kwa msingi huu tunaona kwamba ni vizuri kwa Waislamu wakiwa wanafunga waambatane na ibada kubwa hii ya swala.
Saumu na swala hizi ni katika nguzo za Uislamu, kama ambavyo imekuja katika hadithi mashuhuri kwamba Uislamu umejengeka katika nguzo tano, miongoni mwazo ni saumu na swala. Lakini swala ni katika ambayo nguzo kubwa kabisa zaidi ya hizi nguzo nyingine yenye nguvu ya kujitegemea, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Kwa hiyo ulama wanaangalia swala katika mtazamo wa kipekee kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kadhalika alivyoiangalia swala. Maana ya kwamba ni swala, bila ya swala hakuna ibada nyingine yoyote itakayokubaliwa, na hii ndio kauli rajih mbele ya wanachuoni wengi katika umma huu. Kwa hiyo itakapokuwa mtu anaswali au atakapokuwa mtu anafunga alafu haswali, na hili linadhihirika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, baadhi ya watu huswali na huku wanafunga, wengine wanafunga huku hawaswali, na wengine wanafunga alafu baada ya na kuswali, lakini Ramadhani ikimalizika utawaona tena misikitini hawaonekani. Sasa watu hawa ambao wanaswali na kuacha swala, hata kama wanaswali tu Ramadhani na huku wamefunga, saumu zao hazikubaliwi. Na hii ni kauli yenye nguvu, na kama waliopita wanachuoni wakubwa takriban Sheikh Al-Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz. Kama Sheikh Ibn Baz anasema, faman sama wa huwa lam yusalli fala siyama lahu wa hajj, kwamba yeyote atakayefunga alafu asiswali hana saumu wala hana haji wala ibada nyingine atakayoifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alfarqu bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Mtume akiashiria kwa maana nini? Kama tofauti yetu sisi na wao, kwa maana makafiri, ni swala. Atakayeacha swala amekwisha kufuru. Na katika shuruti au shuruti za kukubaliwa kwa saumu ni mtu awe Muislamu. Kwa hiyo mtu anayeacha swala huyu anahesabika ni kwamba si Muislamu. Kwa hiyo mtu ambaye si Muislamu saumu yake haikubaliki. Kwa hata kama atakuwa na swali na kuacha, hata kama atakuwa anafanya swala zake kwa uvivu, pamoja na uwepo wa baadhi ya kauli za wanachuoni Ya kwamba anayeacha swala kwa uzembe na uvivu, huyu hawamhukumu kama vile ni tariku swala na haingii katika ukafiri. Ama yule atakayeacha swala kwa jeuri na kukataa na kusema swala haina maana yoyote, huyu ndio amemtia katika ukafiri. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu na yenye kutegemewa na wanachuoni wakubwa kabisa hao tuliwataja ni kwamba mtu huyu anakuwa ni kafiri. Sawa anaswali kwa kuacha, sawa haswali kabisa, anaswali kwa uvivu, anaswali ameacha swala kwa makusudi, hii yote ni kafiri, hatozingatiwa saumu yake, kwa hiyo hatokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu waswali na wafunge, na wasiswali tu mwezi wa Ramadhani, bali siku zote na vipindi vyote waswali, watu wasiache swala ili ibada zao ziwe ni zenye kukubaliwa.
Naam, alhamdulillah tumepata faida kubwa kutoka kwa shekhe, lakini pia tumepata kuona na kusikia rai za wengine. Bila shaka Allah Muhammad umefaidika pia.
Yeah, bila shaka watu wa Dar es Salaam wanasema mambo ni moto, kisa tusema mambo ni pepo, kwa sababu tuko katika vitu vizuri hapa. Mambo ni mazuri, mambo ni pepo, tumepata vitu vya kheri, tumeelewa, tumewasikiliza watu wamezungumza nini, shekhe ametupa darsa. Bila shaka mimi nimeelewa vizuri sana.
Alhamdulillah, pia tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji, na bila shaka tunaamini umepata faida kubwa sana. Nikusihi usikose kufuatilia kipindi kijacho, na kwa niaba ya mwenzangu Allah Muhammad, mimi ni Abdallah Omar Abdallah, wa ila liqa.